Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Baba Mtakatifu Francisko akiwa katika hadhira amesema ulimwengu unahitaji tumaini la Kikristo. Baba Mtakatifu Francisko anatafakari fadhila ya kitheolojia ya matumaini anapoendelea na mzunguko wake wa katekesi kuhusu maovu na utu wema. Tumaini ni jibu linalotolewa kwa moyo linapotafakari swala la hatima yetu ya mwisho, Papa Francis alisema kwenye hadhira kuu siku ya Jumatano. Akizingatia sifa ya pili kati ya maadili matatu ya kitheolojia, Baba Mtakatifu alikiri kwamba jibu hasi kwa maswali juu ya maana ya maisha itasababisha huzuni. Ikiwa hakuna maana ya safari ya maisha, ikiwa mwanzoni na mwisho hakuna kitu, basi tunajiuliza kwa nini tutembee na tunaishia kukata tamaa. Bila matumaini, watu wengi hukata tamaa ya maisha na fadhila zingine zote huhatarisha kubomoka na kuishia majivu. Papa alisema kabla kumnukuu Benedikti wa 16, ni wakati tu, wakati ujao una uhakika kama kweli chanya ndio inawezekana kuishi kati ya sasa, pia nguvu ya kitheolojia. Wakristo wanatambua kwamba matumaini hayatokani na sifa zao wenyewe. Papa Francis alisema, ikiwa wanaamini katika siku zijazo, ni kwa sababu Kristo alikufa na kufufuka na alitupa roho wake. Alielezea kwamba tumaini ni sifa ya kitheolojia, haswa kwa sababu haitoki kwetu, bali ni zawadi inayotoka kwa Mungu moja kwa moja. Akinukuu kifungu maarufu kutoka kwa Mtakatifu Paulo kinachosema, ikiwa Kristo hakufufuliwa, imani yetu ni bure na bado mko katika dhambi zenu. Papa alitofautisha imani na kutoamini. Ikiwa unaamini katika ufufuo wa Kristo, basi unajua hakika kwamba hakuna kushindwa na hakuna kifo, ni milele. Lakini ikiwa huamini katika ufufuo wa Kristo, basi kila kitu kinakuwa tupu, hata mahubiri ya mitume. Papa Francis aliendelea kuonya dhidi ya dhambi, dhidi ya matumaini, ikiwa ni pamoja na tamaa mbaya kwa furaha ya zamani na kukata tamaa kwa dhambi zetu, tunaposahau kwamba Mungu ni mwenye huruma na mkuu kuliko mioyo yetu. Papa Francis alihitimisha kwa kutoa wito kwa uamini kusonga mbele na kuomba neema ya kuwa na matumaini, matumaini kwa uvumilivu, na akawaalika, tazameni siku zote pambano la mwisho, daima tuone kwamba Bwana yu karibu nasi daima, kwamba kifo hakitatushinda kamwe. Askofu Mkuu Flavio Pace, Katibu Mkuu wa Baraza la Kipapa la Uhamasishaji Umoja wa Kristo. Askofu Mkuu Flavio Pace, Katibu Mkuu wa Baraza la Kipapa na Uhamasishaji wa Umoja wa Kristo, katika maisha na utume wake anaongozwa na kauli mbiu himiza utatu katika sala. Askofu Mkuu Mario Enrico Delpin katika mahubiri yake amemuhimiza Askofu Mkuu Flavio Pace kutangaza ukweli kwa njia ya maisha na sala, kwa sababu ulimwengu unawahitaji watu wanaokita maisha yao katika sala inayomwilisha katika matendo. Askofu Mkuu Flavio Pace, Katibu Mkuu wa Baraza la Kipapa la Uhamasishaji wa Umoja wa Kristo, alizaliwa tarehe 29 Julai mwaka 1977 huko Monza, jimbo kuu la Milano, Italia. Baada ya masomo na majiundo yake ya kipadri tarehe 29 Septemba mwaka 2001 akapewa daraja takatifu ya ushemasi na hatimaye tarehe 8 Juni mwaka 2002 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tarehe 3 Februari mwaka 2020 Baba Mtakatifu Francisko akamteua kuwa katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Kuhamasisha Umoja wa Kristo. Ilipogoza tarehe 23 Februari mwaka 2024, Baba Mtakatifu Francisko akampandisha hadhi na kuwa ni askofu mkuu na katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Kuhamasisha Umoja wa Kristo. Monsignor Flavio Pace amewekwa wakfu kuwa askofu mkuu tarehe 4 mwezi Mei mwaka 2024 huku jimbo kuu la Milano na askofu mkuu Mario Enrico Delpin wa jimbo kuu la Milano, Italia, akisaidiana na Kardinali Leonardo Sandri, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya Makanisa ya Mashariki na dekano wa Baraza la Makardinali, pamoja na Kardinali Kurt Koch, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa na uhamasishaji wa Umoja wa Kristo. Itakumbukwa kwamba uinjilishaji mpya unaotekelezwa na Mama Kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Kristo unajikita katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene na dini ili kujenga na kudumisha utu, heshima, haki, misingi za kibinadamu, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wao. Baba Mtakatifu Francisko anakazia uekumene wa damu, maisha ya kiroho, sala na huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii.
Ikumbuke kwamba uekumene wa utakatifu wa maisha unafumbatwa katika toba na uongofu wa ndani kwa kujikana na kujivika fadhila ya unyenyekevu, moyo na ukarimu, udugu, upole, uvumilivu na kutumikia bila ya kujibakiza. Wakristo wanakumbushwa kwamba kadri wanavyojitahidi kuishi maisha matakatifu mintarafu Injili, ni kwa kadiri ile ile wataweza kuhamasishana kutekeleza mchakato wa ujenzi wa umoja wa Wakristo na udugu kati yao. Uekumene wa damu unajikita katika ushuhuda wa imani ya Kristo Yesu na kanisa lake. Kwa upande wake, Askofu Mkuu Flavio Pace, Katibu Mkuu wa Baraza la Kipapa la Uhamasishaji wa Umoja wa Wakristo, amemshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa daraja ya uaskofu pamoja na wale wote waliomsaidia katika maisha ya utume wake kama padre na sasa kama askofu, ili aendelee kuwa kati ya kondoo wake, mchungaji mwema anayeshirikishana maisha ya kondoo wake, anayewalinda na kuwachunga, tayari kuganga na kuponya madonda yao. Baba Mtakatifu Francisko amewahimiza waamini kusali rozari kwa ajili ya maombezi ya mama yetu katika vita vinavyoikumba dunia yetu. Baba Mtakatifu Francisko anawataka waamini kusali rozari hasa katika mwezi huu wa Mei, anapomkabidhi Bikira Maria swala la amani kwa ajili ya vita katika nchi takatifu Ukraine na Myanmar. Baba Mtakatifu Francisko amewakabidhi mama mwenye heri watu wanaoteseka kutokana na vita na migogoro duniani kote na kualika waamini kugundua tena thamani kubwa ya kusali rozari. Alitoa rufaa hiyo katika hadhira yake kuu ya Jumatano katika viwanja vya St. Peter's Square. Papa alikumbuka kwamba Jumatano tarehe 8 mwezi Mei ni sikukuu ya mama yetu wa Rozari na inaangukia mwezi Mei, ambayo ni wakfu kwa Bikira Maria. Leo alibainisha kanisa linainua sala ya dua kwa mama yetu wa Rozari ya Pompei. Ninawaalika kila mtu, alisisitiza, kuomba maombezi ya Maria ili Bwana aweze kutoa amani kwa ulimwengu wote, hasa kwa Ukraine, wapendwa wetu wafio imani, na Palestina, Israeli na Myanmar. Kabla ya kukabidhi kwa kila mtu baraka yake ya kitume, Papa Francisco alitoa ombi na wahimiza kila mtu kuthamini kusali Rozari Takatifu Mei hii.